Mwaka wa 2027 utakuwa ni mwaka mgumu sana kwa President wetu William Samoei Ruto. Niko na sababu tano ambazo zitamwezesha kuweza kung'olewa na maybe na kinara wa Azimio Raila Amolo Odinga, Kalonzo Musyoka ama wengineo. Before tuanze na hizo sababu, kama ni mara yako ya kwanza kufika hapa siku ya leo, mtazamaji mwenzangu, nakuomba uweze kusubscribe, like and share ili napoenda kuweka video na kuwa kwanza kabisa kupopia na kupata uhondo wa siasa zetu nchini Kenya, Afrika na duniani mzima bila kuegemea saidi yote ukabila, siasa wala dini. Kuna video moja ambayo nilizungumzia nikasema kwamba Kenya kuna kitu ambacho kinakaa ni kama laana, na hiyo laana ni ile ambayo ukishindwa lazima ujaribu njia yote ya kwanza, mlango wa kwanza, dirisha, njia mbele ya nyuma kuingia katika serikali. Tangu enzi za Moi, Kibaki, Uhuru Muigai Kenyatta, Raila Amolo Odinga hajaikosa kukua katika serikali, na wakati alipokuwa ako kando alifanya ile pressure sana kubwa sana dhidi ya serikali, na wakati alikuwa anafanya hizo pressure kulikuwa kunaonekana kukiwa na maandamano kubwa na utendekazi wa serikali ulikuwa unakosekana. Maandamano ni adui wa economy, huanga ina kill economy na rate ingine kubwa sana. So kwa hivi sasa tumeona kwamba wakati wote baba huanga anaingia kwa serikali, huanga mambo inatulia kidogo, unga inapanda, watu wananyamaza, corruption ina shoot, lakini waongei, lakini utendakazi wa serikali ama zile legacy zao huanga zinaendelea. Tuliona wakati wa Kibaki aliweza kuunda barabara yake ya Thika Road polepole, akawacha legacy yake. Wakati Uhuru Muigai Kenyatta pia aliweza kutengeneza SGR na mambo ikakuwa fiti, lakini sasa William Samoei Ruto kwanza kwa tamu ya kwanza ambapo amejaribu ati kutoka na mipango kabambe kama ile ya housing haiwezi endelea kama Raila Amolo Odinga hataweza kuwa ndani. So jambo la kwanza kabisa ni kumuingiza Raila Amolo Odinga katika box yake, na box ni kumwendea kwa njia isiyo ya conmanship kama hiyo sasa ya bipartisan talk. Bipartisan talk William Samoei Ruto alikuwa anajua kabisa haitaweza kuenda mbali. Mtu kama Rigathi Gachagua pia alizungumza na akazungumza na akasema kwamba hakuna pahali inaenda, walijua. Lakini ukiangalia dili ya Kibaki na dili ya Uhuru Muigai Kenyatta ilikuwa tu ni handshake ama ilikuwa ni mkate nusu, ile kugawana, hakuna kuenda kotini, hakuna ati sijui tuogojee sijui parliament ipitishe vitu kama zile, ilikuwa ni one touch na hiyo story inaisha. Lakini saa hii ati bipartisan talk iende ipitishwe pale kwa koti, na unaona miradi zote za serikali jinsi ambazo zinachapwa 10-0, itakuwa ni ngumu sana. So ameshajitoa. Hii ni strategy ingine kali sana because anaangalia kama William Samoei Ruto anaweza fanya lile jambo kama wale wengine na ili kuweza kumuingiza. Akizungumziwa tu vizuri, ni mtu ambaye huingia box na anasahau wale wengine. Hapa hatumuingilii, ni jambo ambalo tunalijua. Si alikuwa na kina Mudavadi, hata Kalonzo Musyoka, wote waliachwa nyuma na akaita wengine watermelon ati ni waoga wakutokelezea wakati alikuwa anaapishwa. So akikula mkate alikuwa anasema anakula kwa haki zake ama kwa starehe zake. So in short, lazima amtafute, aangalie ni jinsi gani ambavyo anaweza ingia katika serikali ili kuweza kutulia. Jambo lingine ni cost of living. William Samoei Ruto kwa njia yoyote lazima aangalie cost of living, lakini sisi wa Kenya kama kawaida tunaonanga cost of living tu ni kama chakula tu. So hebu imagine William Samoei Ruto akicheza kama yeye, kama jinsi ambavyo Uhuru Muigai Kenyatta alicheza 2027, ilikuwa mwezi wa 5, akatoa 6.5 billion zikaenda kwa ile subsidy ya chakula. Tuliona unga ilishuka kutoka ya 200 ikafika kama 100 pale, so alicheza kama yeye. So in short, saa hii tunaogojea bei ya unga iweze kushuka kwa rate nyingine kubwa sana kama William Samoei Ruto anataka kuchaguliwa tena, na kama hataki kuchaguliwa, kuna ile interview alisema ana plan ya kurudi tena, so lakini hiyo tu ilikuwa tu ni siasa kama kawaida. Ataweza kucheza kama yeye. Mimi I'm very sure unga itakuja kushuka, lakini si saa hii. 2024 wakielekea 2025, hapo ndio siasa za Kenya. Serikali, utendakazi wa serikali ni miaka 2 tu. Mwaka wa kwanza mumeona ni wastage of time, so wa pili, wa tatu, lakini ule wa nne tukielekea wa tano hakunanga story na serikali ati inafanya kazi. Jambo lingine la tatu ni ati bei ya mafuta lazima ashukishe, apende asipende. Alizungumza akasema ni ukweli ati kuna ile business International, yani bei ikiharibika kule imeharibika kwetu Kenya. Ni ukweli kabisa, lakini mbona Tanzania na Uganda mafuta ni cheaper kutuliko na pia wananunua pahali wananunua? Anafaa tu kusema ukweli, anajaribu kurescue Kenya kutokana na madeni na jinsi ambavyo ameona ni njia ya kutax wa Kenya, na angetuambia anafanya kitu kama hiyo kwa miaka 2 ili tuweze kumuelewa. Lakini sasa inaonekana kana kwamba anaongea uongo, hata kama ni kujipanga anajipanga. So watu wengi wamekosa imani sana na William Samoei Ruto. Tuliona Boni Khalwale akiwa kule kwao anajaribu kuuza zile pikipiki ambazo zimetoka South Korea. Alikemewa sana na watu, na watu wengi wa nduthi hata wataki story na hizo pikipiki because wanasema hata fundi wakinunua wajui fundi watamtoa wapi. So jambo la nne ambalo naweza omba president wetu ni kuwork smart, awache kuwork hard, awachane na bidii nyingi, awork smart. Mimi kama ningekuwa yeye ama kama angeweza kunisikia mawaidha yangu, ningemwambia aanze na mambo duni, angeingia na mambo ambayo ni rahisi kabisa. Jambo la kwanza ni kuwekea watu stima, yani afikishe stima kwa kila boma Kenya mzima, yani kuwe hakuna Mkenya hata mmoja hana stima. Lakini stima kama inapotea JKIA inaenda blackout. Unaona ati kunanyesha huko, yani tu vitu tudogo tudogo ambato hatuleti shangwe katika nchi yetu ya Kenya. So jambo la kwanza ni stima. Jambo la pili, angeunda dams nyingi sana. Saa hii ikuwe ati priority yake ni kuwekea wana Kenya maji, maji ifike, dams zitengenezwe, piping ifikishwe, ati ni wewe tu hutaki kuingiza maji kwako. So jambo kama lile watu wangekuwa na feel ya kwamba serikali inawafanyia kazi. Jambo la tatu ni barabara, network ya barabara zifike mpaka ushago. Manyumbani kabisa, kila mtu aone kana kwamba serikali imemfanyia kazi yeye mwenyewe. Lakini hizi housing sio mbaya, ni project mzuri sana, itapatia watu kazi, lakini tuongee ukweli, watu ambao wako manyumbani kule ushago hawezi toka kule waende hizo affordable housing kwa matown. So watu watatoka, ni wale watasaidika, ni wale ambao wako katika zile town. So hiyo ingekuwa ni legacy, na ndio jambo la tano nataka kuingiza, ingekuwa ni second term. Hapo ndio angecheza kama yeye. Sasa hapo ndio angekuwa anamenyana na mambo na court. Court ikileta nini anafanya, anacheza tu kama yeye, kama wakati wa Uhuru. Uhuru Kenyatta ni rais ambaye atajulikana ya kwamba alikataana na macourt order nyingi sana, hata kuhamisha Miguna Miguna, hii ilikuwa court order, lakini walikatana nayo, lakini mpaka leo hakuna pahali walipelekwa. Siko pale ati wakatana na hizo ma court order, lakini court order ambazo maybe ni za manufaa ya Wakenya kama SGR, by the way, kama tungekatana nayo usafirishaji ama transport kutoka Nairobi Mombasa haingekuwa jinsi ambavyo iko leo hii. So tunaona manufaa hata kama ni project ambazo zilikula pesa, na kama kawaida hata Jimmy Wanjigi alizungumza project kama ile ilikula pesa zaidi ya jinsi ambavyo walitundia. So corruption bado iko kwa njia kubwa sana nchini Kenya. So jambo lingine ni la mwisho kabisa, nikiwachana na story na court order, ni ya kwamba umoja wa taifa security hiyo anafaa kuimprove, na by the way ameimprove, hiyo hapo hata sifai kuongelea sana. Watu hawapotei kama jinsi ambavyo walikuwa wanapotea. Security Kenya iko better, much better than hata miaka ambayo ilikuwa imepita. So Kindiki anafanya kazi mzuri sana. Wale ambao wanafaa kumsaidia ni mawaziri waache mchezo, mawaziri wa pull up. Lakini sasa unaona tu tata tudogo tudogo wanazungumza sana, wanakosa ile coordination. Lakini William Samoei Ruto ameshaweka sasa spokesman pale State House. Sasa yeye ndiye anafaa kuzungumza, si kila waziri anazungumza ama anaropokwa jinsi ambavyo anataka. Wangekuwa wanaongea vizuri, haya mauchungu yangekuwa yanafikia Wakenya. Kuna jinsi ya kuaddress Wakenya ambao wamekasirika, ama Waafrika ama sisi kama binadamu, kuna njia ya kuongeleshwa, lakini si ile njia kama ya Moses Kuria. Alikuwa anazungumza kuhusu mafuta, anasema hata mkiwa na visima mnionyeshe visima pahali tutaweza kuchimba hayo mafuta. So ni misemo ama ni mambo ambayo hayaeleweki. So William Samoei Ruto bado na mrank kuwa mwanasiasa ambaye pia atarudi 2027 kutoka sio rahisi. Hao wengine lazima washikane na wanajua kucheza kama wao, kama sio maandamano hakuna njia ingine ambao wanaweza mtoa ama kushikisha wa Kenya. Na wish all the best, mbarikiwe sana, mkuwe na wakati mzuri, na kama ni mara yako ya kwanza kabisa kufika hapa siku ya leo, Mtazamaji mwenzangu, na kuomba uweze kusubscribe, like and share ili napoenda kuweka video unakuwa kwanza kabisa kupop na kupata uhondo wa siasa zetu nchini Kenya, Afrika na dunia nzima bila kuegemea saidi yote ukabila, siasa wala dini. Ich wünsche euch alles Gute. Auf Wiedersehen, bis zum nächsten Mal. Ciao.